Masabile Modesti Masabile ni mwenyekiti wa mgodi wa Mgusu Miners ambao ni chama cha ushirika kinapatikana katika mkoa wa Geita na wilayani Geita, ndani ya wilaya hii ya Geita na kata ya Mgusu. Na sisi ni chama cha ushirika kama vyama vya ushirika vingine, ila sisi huku kwetu hatukubahatika kuwa na vilimo kama korosho na nini na wengine. Kwa hiyo sisi tukabezi chama chetu cha ushirika kujihusisha na habari tulionayo ambayo ni dhahabu. Kwa hiyo nani, kuna sehemu ukifika wanashangaa, lakini ndivyo ilivyo. Sisi tunajihusisha na uchimbaji, kujitafutia uwezekano wa kuboresha uchimbaji wetu, na ni kweli inapaswa wapambane ili sekta hii iweze kuangaliwa kwa jicho la pili, ili tuweze kuwa na uzalishaji mkubwa, hususani wapunguze kodi nyingi ambazo zipo kwenye mitambo hii ya uwekezaji, ziweze kufika kwa bei ambayo ni nafuu, ili watu waweze kuagiza nje. Unaona vifaa ambavyo vinavyojihusisha na uchenjuaji, unanielewa, wavipunguzie kodi kwa sababu vinakuja kuongeza pato. Kwa hiyo na pia tunaiangalia na serikali pia inaleta mitambo, lakini mitambo yenyewe tunachoiomba serikali ni kuweza kuangalia uwezekano wa kuwasaidia wachimbaji wadogo, kwa sababu kuna mtu ana leseni lakini hajui dhahabu iko sehemu gani. Kwa hiyo serikali ije imfanyie tafiti na imkopeshe kwa hata kama hana hela akopesheke, ili waweze kupata taarifa za eneo lake, dhahabu ziko umbali gani. Najua hawezi akashindwa kuchimba, na kuna watu wengi ambao wanaweza kuwekeza lakini wanashindwa kuelewa kwamba taarifa za hapa zikoje. Kwa kuwa wameleta mitambo ziwafikie wachimbaji wadogo, waweze kuhakikisha wanajua taarifa za maeneo yao ya leseni. Tukiangalia mkoa wa Geita, hauwezi ukapata hata hekta moja ambayo haina leseni ya mtu. Lakini je, huyo mwenye leseni hizo zote, kila mmoja amechukua leseni, anajua taarifa za pale? Hamna. Lakini GST zipo, serikali wanazo, lakini kupitia makampuni mbalimbali kama GGM na nini na taarifa za ndege, lakini unakuja kujikuta na wao hawajui. Wanachokiamini asilimia kubwa ni mashine za kudirili. Kwa hiyo wazilete huku kwa wachimbaji, zisikae Dodoma, wazilete huku zitusaidie ili tuweze kujua taarifa za miamba zetu zikoje, uzalishaji uko umbali gani, ili mtu aweze kufanya kazi.
Inajihusisha na uchimbaji na uchenjuaji wa madini ya dhahabu, inachakata yenyewe, lakini tunamshukuru Mungu kupitia Wizara ya Madini tunao mradi wa ujenzi wa Local CIP ambao nao sasa una 80%. Lengo letu nataka kwamba mazao yote yanayochakatwa kutokana na dhahabu yanayozalishwa Mgusu yachakatwe Mgusu na iweze kupatikana dhahabu pekee ambayo itaongeza uzalishaji kwenye jamii, lakini pia kwenye serikali yetu. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara baada tu ya kuingia kushika hatamu ya uongozi kwa nafasi ya urais, amesaidia sana sekta ya madini. Ameifanya kuwa ni sekta ambayo imeimarika. Hata ukiangalia kwenye mkusanyo sasa, sekta ya madini inachangia 40% kwenye pato la taifa. Lakini nguvu yote hii inachangizwa na wachimbaji wadogo, hasa waliopo wanaomiliki leseni ndogondogo za uchimbaji, ni nje ya wachimbaji wakubwa. Lakini sekta ya madini imeendelea kuangazia na kutoa fursa za ajira kwa Watanzania wengi, maana asilimia karibu 80 ya Watanzania hatujaajiriwa na serikali, tumejiajiri binafsi, hasa katika sekta kubwa ya uchimbaji wa madini. Maana ukienda mle kuna watu wanaosha, watu wanachimba, watu wanachenjua, hata hao madirazi wametokana na uchimbaji wa madini. Hivyo ni sekta muhimu sana katika nchi yetu. Lakini pia tunashukuru kwa miaka yake minne kupitia Wizara ya Madini, kupitia waziri wetu Anthony Mavunde na mtangulizi wake ambaye naibu waziri mkuu, sekta ya madini imeendelea kuimarika, wachimbaji sasa wanaaminiwa. Maana ilikuwa ni nadra zamani kukundi au watu wachache kupewa leseni, tofauti ilivyokuwa awali. Leseni zilikuwa ni za watu wachache, lakini kwa sasa leseni za uchimbaji madini zinamilikiwa na Watanzania 100%. Kwa hiyo kupitia sekta hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, na binafsi tu naomba kumwombea, japo kwamba kwenye vyama vya ushirika haturuhusiwi sana kutaja vyama vya siasa, lakini binafsi nauia kusema tunakihitaji Chama cha Mapinduzi, lakini hasa tunamhitaji Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa sasa wote tumeshakuwa sawa, sio kama zamani.
Zamani mimi kipindi naingia humu ilikuwa wanawake wapande mlimani, sasa hivi wanapanda mlimani, wanafanya kazi kama mwanamke, lakini zamani ilikuwa ni hamna, walikuwa nasema tunamkosea, sasa hivi ni haki sawa.
Kazi hizi zinatakiwa kwanza ni juhudi. Maswala haya mengine haya ni maswala ya kiujiza, na ukitegemea sana muujiza huwezi kufanikisha. Inabidi utumie nguvu zako uweze kufanya nini, kufanikisha haraka. Na baada ya kupata tena wawekezaji labda wanakusaidia nguvu kidogo, kama umepelea pelea, unaendelea na kazi vizuri, unapata uzalishaji mdogo mdogo, baadaye unafikia kiwango kama tulivyofika kwa sasa. Tumeanza sehemu ndogo na vidogo sana, lakini sasa hivi tunakokwenda kwenda, labda Mungu anaweza kutuonyeshea njia nyingine tofauti na hapo.